Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi mnaotufuatilia katika chaneli zetu na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, karibuni. Hapa tupo katika daraja la Mkapa kama mnavyoona, safari ya kuelekea kusini, safari ndefu sana. Tunaelekea tutapita Lindi, tutapita Masasi, tutapita Tunduru na ndio sehemu ambayo tunakwenda kuweka kambi. Tuna muhadhara pale wa siku kama 14 na kidogo hivi kwa ajili ya kuzungumza na watu, kuwaelekeza dini yao, kuwaelekeza mambo mbalimbali. Mkazi wa Tunduru, Masasi pamoja na maeneo ya karibu, tafadhali fuatilia kila updates zetu zinapokuja ili ujionee na ushuhudie mambo makubwa ambayo tutakwenda kuyafanya. Bila kusahau tutakuwa live pia katika baadhi ya nyakati kwa ajili ya kukupa wewe maneno ya Mungu na yale ambayo mazito tunakwenda kuyafanya huku. Una jambo lolote lile unatamani tuzungumze, kama uko karibu na maeneo hayo, karibu. Safari ni ndefu na ndio kwanza tunaanza. Nyuma ya kamera Ramso anamuita hivyo, anafanya vitu vyake kama tunavyoona, na chombo ile inatusubiri iko makini kabisa kwa ajili ya kuendelea na safari yetu. Hapa tumepata mapumziko kidogo tu kama ya dakika 3-4 kuangalia mandhari ya hewa zilivyo, kisha tuendelee na mambo mengine. Karibuni wote, tunawakaribisha katika muhadhara mkubwa wa siku 14 unaoanza Jumatano na kumalizika masiku ya mbele yajayo. Asanteni, karibuni sana. Bismillahirrahmanirrahim. Bado tupo kwenye safari kama unavyoona chombo sasa hivi kinaelekea, tunaikaribia Somanga. Safari ni ndefu sana, na katika safari yetu hii tunaokwenda, tunataraji moja katika mambo ya kwenda kufanya huku ni kuzungumza na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini hasa kuwaelekeza watu tauhidi yao ikoje, lakini watu wenye matatizo na shida mbalimbali, inshallah tutakwenda kuwasikiliza, kwa sababu kama tunavyojua tunatakiwa wakati mwingine tuzipeleke huduma sehemu ambazo watu hawawezi kukufikia. Tusisubiri tu kukaa mjini watu mpaka watufuate. Wakati mwingine inabidi tuwapelekee watu huduma, na ndio maana utaona leo mabenki si mahuduma mbalimbali wanaojielewa, utakuta wana matawi sehemu mbalimbali, hawajiweki tu mjini kusubiri wafuatwe. Sisi tunawapelekea watu huduma. Safari ni ndefu sana alhamdulillah, lakini bado tunaendelea kupambana, na kama anavyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba asafaru qit'atun min al-adhab, safari yoyote ile ni kipande cha adhabu. Utakutana na mambo mengi sana katika safari yako, utakutana na vitu vikubwa sana katika safari yako. Na hii safari yetu ya leo alhamdulillah ilikuwa na history, ina mambo mengi sana mpaka tumeweza kutoka. Huwezi amini, wakati tumepanga safari, lengo letu ilikuwa tuondoke saa 12 asubuhi, lakini huwezi amini tumeondoka saa 10 za jioni kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, kuonyesha kwamba safari yoyote ukiipanga ikiwa ndani yake amehusishwa Mwenyezi Mungu na Mtume, Ibilisi na shetani hataki ile safari ikamilike. Kwa hivyo ataleta vituko na mbinu nyingi za kuzuia. Na safari zetu zimekuwa na mafanikio makubwa sana. Tulipokuwa Masasi juzi, tumefanya dawa Masasi na Nachingwea na Newala, tumefanikiwa pia kusilimisha watu wasiopungua 12, lakini kuwaingiza watu katika tauhidi ya kweli wasiopungua 28. Kwa hivyo safari kama hizi Shetani Ibilisi laanatullah lazima azichukie na lazima alete mambo ambayo ya kutukatisha tamaa. Kuna watu ambao mmesapoti safari. Wakati naipanga hii safari, niwaambie hichi kipande, wakati tunaipanga hii safari wiki mbili zilizopita nyuma, kabla ya safari, hawa walioandaa jambo lao walitutumia nauli ya kutia mafuta kwenye gari takriban 500,000 za Kitanzania. Wakasema hii bana, tieni mafuta muweze kuja katika safari hii. Sasa angalia Mungu alivyotia mtihani na kuonyesha kwamba ndani ya hii safari lazima ainue watu au lazima watu wengine wafeli. Yaani linapotokea jambo lolote la Mungu, mtihani wowote unapokuja, mambo ni mawili, kukuinua au kukushusha. Jambo la Mungu linapokuja, ukiliona ukaona ndani yake kuna mtihani, jitahidi kuwa makini sana katika kupambana na mtihani huo, kwa sababu Mungu anaweza kukushusha au akakupandisha. Sasa hii safari yetu ilikuwa mtihani, na ni congratulation kwa kila mtu aliyechangia safari hii ikafanikiwa. Nimwambie asubiri tu majibu ya Mwenyezi Mungu kwake. Wakati wiki mbili zilizopita nyuma nimetumiwa nauli, ipo kwenye simu yangu. Siku moja nilikwenda pale Muhimbili kwenda kumwangalia mgonjwa, rafiki yangu tu. Kwenda kumwangalia nikakutana na mtu ambaye anatoka kwenye kijiji kimoja kinaitwa Kwadelo, kipo Kondoa. Huyo mtu nilikutana naye miaka kadhaa nyuma iliyopita. Yeye ni imamu wa msikiti fulani, halafu ni mwalimu wa madrasa. Akaniambia, shekhe, hapa niko na mzazi wangu anaumwa sana, naomba unisaidie na niko peke yangu, anatakiwa afanye operation takriban 800,000 ya Kitanzania anatakiwa. Nilichokifanya nikamwambia, bwana, mimi hiyo pesa sasa hivi sina, nachoweza kukusaidia labda twende kwa waumini misikitini tukawaeleze, wanaweza wakatusaidia. Tumekwenda msikiti wa kwanza, imamu anatuambia msikitini kwangu hapa siruhusu kuchangiwa watu. Tunamwambia imamu, ni dharura, kuna mtu amelazwa, anatakiwa operation, pesa hakuna, tusaidie. Akawa amekataa. Tukawafuata watu mmoja mmoja tunawajua pia wamekataa. Kwa kuwa ndani ya simu yangu nina 500,000 nimetumiwa ya safari, nikamwambia basi hii 500,000 nitakuwazima, wewe ongea na ndugu zako tuirejeshe hii pesa kabla ya safari yangu. Safari imebaki kama wiki mbili hivi. Yule bwana akasema utakuwa umefanya la maana sana, nikamwazima ile pesa. Kwa bahati baba yake alipofanyiwa operation ile hakuweza kufanikiwa kutoboa, akawa amefariki. Sasa zikawa pirika pirika za kusafirisha maiti na nini na nini, muda ukawa umeenda. Wakati wangu wa safari umefika, namwambia bwana mkubwa, ile pesa vipi? Anasema bwana, kutokana na hali zilivyo tunachanga kidogo kidogo. Nikajua huu ni mtihani tu Mungu anaupeleka. Sasa nikaona mimi natakiwa kusafiri, siwezi kutoka, nifanyaje? Ndipo nikamtafuta mtu mmoja pale Kigamboni, shekhe wa wilaya ya Kigamboni, atakuwa anaelewa haya mambo. Nikamtafuta nikamwambia, shekhe bwana, kutokana na hali ilivyo natakiwa kusafiri nikafanya muhadhara, nauli ya kwenda kule sina, imetukatikia. Nikamueleza sababu katika ile nauli. Shekhe akaniambia basi tutakachokifanya nitakupa barua wapelekee watu kwenye sheri mbalimbali, mameneja na wasimamizi wa sheri waweze kutusaidia kutupatia walau mafuta. Kaniandikia barua tano. Katika zile barua tano, sheri ya kwanza nimekwenda, meneja ananiambia mimi sina uwezo wa kukusaidia na siwezi kumtafuta bosi, na meneja ni Muislamu. Sheria ya pili nimekwenda, meneja ananiambia kwamba umechelewa sana, hatuwezi kusaidia kwa sasa, jana tu tumetoa pesa zimesaidia si vitu gani. Alhasiri kila mtu alikuwa anatoa dharura yake ambayo hayuko tayari kusaidia Uislamu. Sura inaonyesha kwamba hawako tayari na Uislamu. Sehemu iliyoniumiza zaidi, kuna sheri moja ipo siku nitaitaja kwa sababu imeniumiza zaidi. Sheri hiyo nimekwenda, msimamizi wa pale meneja ni si Muislamu. Nazungumza naye, nampa na barua ya shekhe, ananiambia unajua hii bwana lazima nipeleke juu huko kwa wahusika, mimi siwezi kukusaidia. Nikamwambia basi changamka, peleka sasa hivi kwa sababu muda ndo umeisha. Akaniambia basi sawa. Akamchukua kijana mmoja akampa barua, akamwambia mpelekee mkuu kule. Mimi nikaambiwa nikasubiri mahala. Sasa nilipotoka kwenda kusubiri nje, pale nilipokaa nje nasubiri, kumbe bwana kuna mtu mmoja akawa amekuja, namjua ni mchungaji wa makanisa fulani, na yeye anafanyaga mikutano sana, nafahamiana naye. Akanikuta hapa, akaniambia vipi Sheikh ABALQASSIM, mbona uko hapa bwana? Nikamwambia nimekuja kwa jamaa, una safari? Nikamwambia ndio.
Umekuja kupata mafuta? Nikamwambia ndio. Akasema na mimi ndo nimekuja, nina safari na kwenda Singida. Amekuja na Prado lake kuza moja kali sana. Nimekuja hapa kufuata mafuta bwana, naenda Singida leo usiku. Nikamwambia sawa. Alivyoingia mle ndani kwa manager yule yule, alivyokutana naye nikaona wanatoka tena, manager amemshika mkono bwana, anaenda kumwambia kijana wake mmoja, mjazie mafuta huyu full tanki, na amempa na contact kwamba ukifika katika mji mafuta akikuishia, sheri yoyote ya kampuni yetu hii, fika hapo nipigie simu, nitawapa maelekezo, watakusaidia mafuta. Mimi kaniambia hawezi kunisaidia mpaka jambo liende kwa mkubwa. Huyu kafika anamsaidia. Mimi alipomaliza yule mchungaji nikamuuliza, ulikuwa na appointment naye? Akasema hapana, mimi mara kadhaa nikija hapa huyu bwana ananisaidia mafuta, huwa anafanya safari zangu. Mameneja wa Kiislamu wameshindwa kucheza pati yao. Meneja huyu si Muislamu, kacheza pati yake kwa mtu wake. Kwa hivyo hii tunawapa ishara kwamba kuna watu huko nje dini wameichoka, dini imebaki kwa watu wachache. Kwa hiyo safari hii ilikuwa na misukosuko mikubwa. Mbali na hilo, gari yetu ilikuwa haina tatizo lolote, lakini kitendo cha kuanza safari tu gari ndio ikaanza kusumbua masaa kadhaa, mpaka kufika saa 10 jioni ndo gari inapoa, na Mungu anajalia tunatoka safari, na ndio maana mnaona usiku usiku bado tuko safarini. Kwa hiyo tunahitaji dua zenu, na pale tunapowaambia tunahitaji kampani yenu, tunahitaji sapoti yenu katika safari zetu, tunamaanisha hatuna mfadhili. Watu tunapowafuata mmoja mmoja wanaona wanaibiwa. Mimi ninaye rafiki yangu mmoja, ni msemaji wa timu moja kubwa hapa Tanzania, timu ya mpira kubwa, simtaji. Nilimpigia simu nikamwambia, bwana, tunahitaji kwenda kufanya dawa mahala, ongea na hao wakubwa zako watusaidie chochote. Jibu alilonipa kama maskhara, ananiambia unajua hawa hawako kwa mambo hayo. Laiti kama kungekuwa kuna mchezaji umemuona mzuri mahala unataka asajiliwe, hiyo fasta tu mimi ningemwambia, na mpaka kusafiri angesafiri, lakini kwa haya sio ya kwao. Amenijibu wazi wazi kuonyesha nini? Dini inahitaji sapoti kubwa. Haya mambo tunayofanya ni mambo makubwa, mambo ambayo ndugu zangu, kama tungelikuwa sisi ni watu tunafanya kazi za kiserikali ama tunafanya kazi kwenye makampuni, basi ni watu ambao tunastahili matuzo kila leo. Wewe fikiria kutoka Masasi kwenda Newala ama kwenda Nachingwea kilomita 63, Nachingwea kilomita 80. Tunatoka Masasi saa 7 tunakwenda Nachingwea, tunafanya muhadhara, tunarudi tunalala Masasi, tunaamka asubuhi Masasi, tunafanya muhadhara Masasi, mchana tunaenda Nachingwea. Ni jambo kubwa sana, lakini kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Rahman, kila kitu kinaenda katika mstari wake. Tuko njiani, mtusamee kwa dhurufu mnazoziona. Inshallah taala, kwa haya ninasema machache, kila tunapoomba sapoti, naomba mtukubalie na mtuelewe, tunafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Tunaye Shekhe Hassan Shaha, msomaji Qurani mkubwa. Fikiria huyu mtu ameshinda mashindano ya Qurani ya kimataifa akitoka mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, nchi duniani huko, aenda kushindana Qurani. Leo na yeye tuko naye katika safari nzito ya dhurufu kama hizi, tunakwenda naye kufanya kazi ya dawa hii, akawasomea watu Qurani, maneno ya Mungu, na watu waweze kumuelewa. Kwa hivyo tunaomba sapoti yenu kwa hali na mali. Asantum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi mnaotufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii sehemu mbalimbali, bado tunaendelea na safari kama tulivyonukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, as-safaru qitatun min al-adhabi. Safari inayokuwa na misukosuko ya hapa na pale huwa imeangaliwa zaidi na Mwenyezi Mungu na Mtume kuliko safari nyingine, na hususan ikiwa safari ile umefanya kwa ajili ya kwenda kumtakasa Mwenyezi Mungu. Nipo na Tupsi na kundi zima tunaloelekea katika mji wa Tunduru. Sasa tumetoka Masasi tunaelekea Tunduru, bado tuko njiani. Lengo na madhumuni ni kwenda kuzungumza na wakazi wa Tunduru, kuwafahamisha dini yao, harakati zao. Sisi tumeamua kutoka kufanya hizi kazi kwa ajili ya Mungu. Wako watu ambao wanatoka kwa ajili ya mambo yao binafsi, wanaenda kufanya mabiashara, watu wanasafiri kwa ajili ya kwenda kupiga miziki. Tena vijana wenzetu wengine ni Waislamu na wanapata sapoti kubwa sana, lakini sisi ambao tunakwenda kufanya kazi za Mungu hizi Sapoti zetu huwa ni ndogo sana, lakini tunawashukuru wale wachache ambao wameamua kutusapoti na kuonyesha umuhimu wa hivi vitu. Mwenyezi Mungu atawalipa na atawafanyia makubwa zaidi. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Anasema Mwenyezi Mungu atakayetukuza vitangafu vyake, atakayetukuza vile vitu ambavyo vinamwashiria yeye. Kutukuza vitangafu vya Mungu sio maana misikiti labda peke yake au madarisi peke yake, hapana. Kutukuza vinavyomtukuza Mungu, na hata safari kama hizi, wewe ukaiona hii safari kwangu ni muhimu, acha ni sapoti watu waende mihadhara, mikutano, kuja tu wewe kusikiliza, kufungua hii channel pia kutusikiliza, yote umetukuza vitu vya Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema fa innaha min taqwal qulub, hiyo ndio uchamungu wa ndani ya moyo. Kwa hiyo tunaombea Mungu kila mtu ambaye ameshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha tunafanikiwa kwenye jambo letu, basi Mungu awape uchamungu wa moyo, lakini awalipe yale ambayo mnastahili kulipwa inshallah taala. Milango iko wazi, changamka kusaidia hizi fursa tunazokwenda nazo, ili Mwenyezi Mungu akakufanyia makubwa kwenye maisha yako. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Safari bado ndefu, tunaendelea, tumepumzika kidogo. Timu ndo kama hii unaoiona inayokwenda sasa katika mji wa Tunduru. Tunaye ndugu yangu Mudi Pango aka Silence Killer. Mambo yake chini chini, lakini anapeleka vizuri katika hili gurudumu tulilonalo. Tunaye pia Alhabibi hapa Sheikh Abubakari maarufu Kiberuberu. Huyu ndo dereva wetu ambaye wa msafara mzima tunakwenda nao. Tunaye Sheikh Shabani katika vijana ambao wasomaji dua mahiri pia katika msafara tuko nao. Maanake ni timu kubwa, hatuko peke yetu. Dua zenu muhimu sana. Safari hii ni ya Tunduru, bado kabisa tuko njia ndo tunaelekea kwa ajili ya kwenda kumtangaza Allah na kuinua kalima la ilaha. Angalia, hawa ni vijana wadogo sana, wangeamua kuingia katika jambo lingine lolote la kidunia, unafikiri wangefanya nini hawa? Yaani wangeamua kuimba, wakaamua kucheza dansi. Kuna watu wanajua kucheza kwelikweli hapa, lakini wameamua tu kuacha. Usione makanzu na vizibao wakivua hivi habari zake zinakuwa nzito sana, lakini hawa wameamua kufanya kazi ya Mungu. Basi support yenu ni muhimu ili vijana tuendelee kuifanya hii kazi ya Mungu. Karibuni wote katika mji wa Tunduru. Anataka kusapoti misafara yetu hii, milango iko wazi. Tuna safari nyingi sana, mikoa mingi tunataka tuifikie. Leo kuna watu wanapiga zinaitwa vitu festival. Wasafi wana festival, Clouds wana festival zao na nani wengine, wote wanazurura kwa ajili ya kutangaza shetani. Sisi festival yetu ndo hii, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, tunahakikisha Dawa Festival tunakwenda nayo. Tukitoka Tunduru nataka tuelekee Songea na sehemu zingine. Muhimu ni sapoti yako. Hawa vijana waendelee kuipenda dini. Asanteni kwa kutuangalia, kuwa nasi na utapata matangazo haya live kabisa maeneo utakapofika kwa ajili ya kufanya muhadhara. Asantum wa jazakumullahu khaira, tunaomba dua zenu. Alhamdulillah, ndugu zangu, tumefika salama kabisa. Sasa tupo katika jiji la Tunduru na haya ndiyo mandhari ambayo tumefikia. Sasa hivi ni saa 10:02, tunaingia kuswali alasiri. Muda huo huo tunakwenda kufanya muhadhara. Kwa hivyo hatuna time tena ya kusubiri. Tumefika, tunaingia ndani ni kubadilisha nguo na kuswali na tuingie moja kwa moja katika uwanja wa muhadhara inshallah. Karibuni sana, mufuatilie matukio na asanteni kwa dua zenu baada ya kufika hapa. Asantum wa jazakumullahu khaira.